Hujambo ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya HODM TV, tunasema Arts with Ethics. Karibu, na leo tumekuandalia mada yako nzuri na kiafya ambayo inaongelea umuhimu wa kongosho katika udhibiti wa sukari mwilini. Kongosho inafanya kazi ya kudhibiti sukari mwilini kwa kushirikiana bega kwa bega na ini. Kwa kongosho ni muhimu sana, maana kuharibika kwa kongosho na ndo chanzo kikuu cha kisukari mwilini, kisukari ambacho cha kupanda kwa sukari mwilini, yani ambacho ni hyperglycemia.
This is majestic.
Kongosho hufanya kazi ya kudhibiti sukari mwilini au kiwango cha sukari mwilini kwa kuzalisha homoni ambazo zinakuwa zinafanya kazi ya kuhakikisha kwamba kiwango cha sukari yani glucose kinabaki kwenye kiwango ambacho kinatakiwa mwilini au ambacho hakina madhara katika mwili. Homoni ambazo zinazalishwa na hiyo kongosho ni insulin, glucagon, gastrin, amylin.
This is majestic.
Lakini tutaongelea sana kuhusu insulin na glucagon, maana hizo ndo zinafanya kazi katika udhibiti wa sukari mwilini, wakati gastrin na amylin hizo zinajihusisha na kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula katika tumbo. Insulin inafanya kazi ya kubadilisha glucose, yani sukari, ikiwa katika kiwango kikubwa kwenye damu, inabadilisha hiyo glucose kuipeleka kwenye glycogen. Hiyo glycogen inahifadhiwa kwenye ini kama akiba ya baadaye. Na glucagon hufanya kazi ya kubadilisha glycogen kwenda kwenye glucose pale ambapo mwili utakuwa unahitaji glucose au kutakuwa na uhaba wa sukari mwilini, ile ambayo iliwekwa kama akiba kwenye ini inakuwa inabadilishwa na glucagon kwenda kwenye sukari au glucose na kuendelea na matumizi ya kawaida ya sukari mwilini. Kwa sukari inakuwa inabaki kwenye kiwango kile kizuri ambacho kinahitajika na mwili pasipo na madhara yoyote.
This is majestic.
Kwa kongosho tunasema ndo kiungo muhimu sana katika kuhakikisha kwamba kiwango cha sukari kinabaki mwilini kama kinavyotakiwa kwa kushirikiana na ini, maana ini na yenyewe ina mchango kama tulivyoona kwamba inakuwa inafanya kazi ya kuhifadhi glycogen ambayo baadaye itakuwa inahitajika ili kuongezea kiwango cha sukari mwilini kama kitakuwa kimepungua sana na mwili una uhitaji wa hiyo sukari. Kutokana na umuhimu sana wa hiyo kongosho, ikifa tu au ikipata madhara ikashindwa kuzalisha hizo homoni insulin na glucagon, mfumo mzima wa udhibiti wa sukari au mchakato wa udhibiti wa sukari mwilini unakwama. Vitu ambavyo vinaweza vikasababisha kupata madhara kwa kongosho ni kama matumizi makubwa ya pombe kali, upasuaji, kitambi, majeraha kwenye tumbo, kansa ya kongosho, uvutaji wa sigara uliokithiri na kemiko ambazo zinaingia mwilini kupitia kwenye chakula. Tunafahamu kwamba vyakula vingi watu tunakula, lakini vinakuwa na chemicals ambazo zinaweza zinasababisha madhara ya hapa na pale mwilini, ingawa yasababishi hapo hapo, bali ukitumia kwa muda mrefu hizo chemicals zinakuwa zinarundamana mwilini na zinaweza zikaathiri pia utendaji wa kazi ya kongosho, ambapo kama utakuwa umezitumia kwa muda mrefu. Kongosho inabidi ibaki kwenye ubora wake na iwe na afya njema ili kuweza kudhibiti sukari mwilini. Kwa tuepuke hivyo vyanzo vya sukari vinavyoathiri kongosho au afya ya kongosho na kubakia salama na kuepukana na ugonjwa wa kisukari.
This is majestic.
Asante ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya HODM TV, Usisahau kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na bonyeza alama ya kengele na maneno yaliyoandikwa all ili kuweza kupata taarifa zote za kiafya ambazo zitakuwa zinauploadiwa hapa kwenye chaneli yako pendwa ya HODM TV. Tunasema Arts with Ethics.